Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu mtazamaji wa kipindi hiki katika jina la Yesu. Siku ya leo tena Mungu ametupa nafasi nyingine tuweze kushirikishana maneno ya Mungu kwa ajili ya kutujenga na kutuimarisha katika maisha yetu. Neno la Mungu linasema, Biblia inasema neno la Mungu ni taa, linamulika, linaonyesha vitu vilivyoko mbele yako ili usije ukajikuta umekanyaga mahali ambapo ni pahatari. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kupenda kujifunza maneno ya Mungu. Sasa siku hii ya leo, kabla sijaendelea, ninayekuletea mahubiri haya na mafundisho haya ninaitwa Mchungaji Nestory Ihano, na mpenda Yesu, nimeokoka. Na siku hii ya leo nataka nikushirikishe ujumbe juu ya hitaji la Mkristo. Hitaji kuu la Mkristo ni nini hasa? Hitaji kuu la Mkristo au hitaji la kanisa au Mkristo kwa ujumla ni nini hasa? Ukimuuliza mtu mmoja mmoja kwamba wewe una mahitaji gani, watu wengi watakwambia majibu mengi, watakwambia majibu mengi. Watu watakuwa na majibu mengi juu ya hilo swali. Mwingine atasema anahitaji fedha, mwingine atasema anahitaji, kama ni kijana hajaoa anahitaji mke, kama hajaolewa hitaji lake ni mume. Unaweza ukapata majibu mbalimbali, lakini mara chache sana unaweza ukapata watu ambao watakujibu kama ambavyo unaenda kuongea katika au unaenda kushirikishana na wewe katika kipindi hiki. Wanadamu tunayo mahitaji mengi katika maisha. Maisha yetu ili yaweze kuendelea, ili tuendelee kuishi na kupumua, tuna mahitaji mengi, mahitaji mengi ya kimwili. Tuna mahitaji mengi ya kinafsi. Mwanadamu anahitaji kujisikia anapendwa, anajaliwa, anaheshimiwa. Hayo yote ni mahitaji ya nafsi, self esteem, kwa ajili ya kuongeza ile self worthy. Mtu akijiangalia kwenye kioo, kwa sababu ya yale ambayo ameyaona au yamesemwa juu yake, basi ajione yeye ni wa thamani, yeye ni mtu kati ya watu katika dunia. Hayo yote ni mahitaji ya nafsi, lakini kuna mahitaji ya kimwili pia: chakula, mavazi, malazi, nyumba, nyumba nzuri. Na shida sasa ya mahitaji haya ya kimwili, shida ya mahitaji ya kimwili ni kwamba ukishalipata ulilokuwa unasema ndo hitaji hasa, unashangaa linaonekana ni la kawaida, alafu linaibuka hitaji tena jingine ambalo kwa wakati huo linaonekana ndio la muhimu zaidi. Kwa ndio maana hasa tukiongelea kwa mahitaji ya kimwili, hata kama ungepata nini. Ndio maana Abraham Maslow, mtaalamu wa mambo ya saikolojia, alieleza akasema wanadamu wana mahitaji ambayo yamegawanywa katika yamejipanga katika tano. Mahitaji ya kwanza ni mahitaji ya msingi: chakula, malazi, mavazi na vitu kama hivyo. Alafu yanafuata mahitaji ya mtu kujihisi yuko salama, kama ni kazini, kama ni kazi anayofanya, anaanza kuwaza hivi, hii kazi ina security kwa kiasi gani? Akiona hii kazi haina security, anaanza kutafuta kazi nyingine ambayo anahisi ina security zaidi. Lakini kabla hajafikia hiyo stage, hajapata hayo mahitaji yaliyokuwa yanapelekea ile kazi aliyoanza nayo asione kama haina usalama wowote, Basi yale mahitaji yalifunika hicho kitu kisionekana. Ila mtu akishayapata hayo mahitaji, kawa na uhakika wa kula, mavazi, unakuta mahitaji yanabadilika. Baada ya hapo unakuta mtu ana mahitaji ya kijamii pia. Kama hajaoa anahitaji aoe, kama hajaolewa anahitaji aolewe. Kama hayuko kwenye chama fulani, kwenye kikundi fulani, anahitaji awe identified na kikundi fulani, kama ni chama, kama ni kanisa, kama ni nini, vitu kama hivyo. Kwa sababu unaweza kukuta wakati mwingine katika kuchangia mada labda katika jamii, kama mfano hajaoa, wakati mwingine kwenye vijiwe, unakuta akichangia point wenzake wanamwambia, oh, utatuambia nini na wewe hujaoa wewe. Sasa hilo linaanza kuwa hitaji. Lakini mwanzoni kulikuwa na mahitaji mengine. Lakini hitaji jingine ni ile hali ya kujiona mtu ana thamani yake inaongezeka zaidi. Tunaita self esteem needs, mahitaji ya kujiona yeye ni wa thamani zaidi. Ndio unakuta hapo mtu alikuwa na degree moja anaenda kuongezea ya pili. Nini? Anataka aonekane value yake imeongezeka. Na bado hata akishapata degree ya pili, utashangaa anaona hata hii haitoshi, anataka ya tatu. Hata hii haitoshi. Alishamaliza degree zote. Na ana familia, na watoto, ana nini, lakini bado anaona hapana, bado haitoshi. Unakuta mtu anaanza anasema labda ili na mimi niwe mtu kati ya watu, anaanza kutafuta kugombea labda cheo fulani katika siasa, awe mwanasiasa. Lakini kama ni mahitaji yale ya kawaida anayo, kila kitu anacho. Sasa mahitaji ya kimwili ndivyo yalivyo wanadamu. Ndio maana huwezi ukasema nikipata hiki ndo nitatosheka, unajidanganya. Hata Biblia inasema ukipewa dunia yote ikawa ya kwako, bado kuna kitu fulani ambacho unakihitaji. Sasa kitu ambacho nataka nizungumze na wewe katika wakati huu na saa hii, mwanadamu anahitaji, kwa sababu mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Na ukiangalia, ili mwanadamu mahitaji yake ya mwili na ya nafsi yaweze kutimizwa katika njia iliyo bora, mwanadamu huyu anahitaji kuelekeza jitihada zake katika mahitaji ya kiroho. Kwa ndio maana anasema yani mtu, hitaji la Mkristo, hitaji la mtu ni nini hasa? Ukiangalia katika Biblia na katika mafundisho ya Yesu, Yesu alipokuwa anafundisha, aliwafundisha wanafunzi wake wote, wale waliokuwa mitume pamoja na wale ambao walimwamini, akawafundisha wakajua mambo mengi, wakajua jinsi ambavyo wanahitaji kumtolea Mungu, wakafundishwa kanuni za kubarikiwa, wakafundishwa kanuni za kuishi maisha yanayompendeza Mungu, utakatifu, wakafundishwa vitu vingi na wakavielewa vizuri. Sote tunakumbuka wakati Yesu anakaribia kupaa kwenda mbinguni, kuna kitu kimoja aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia hivi: najua nimekaa na ninyi kwa miaka 3.5, mmeshuhudia jinsi ambavyo nilikuwa ninaishi, mmeona jinsi ambavyo nilikuwa ninaomba, mmeona jinsi ambavyo nilikuwa nasaidia watu, mmejifunza mengi, mmeona vitu mbalimbali, miujiza mikubwa. Na akawaambia hivi, kazi nilizokuwa ninazifanya mimi hata ninyi mnaweza mkazifanya, naam, na hata kubwa zaidi ya hizo. Yesu anawaambia katika kitabu cha Yohana sura ya 12, Mmeona jinsi ambavyo nimejitoa, nimewafundisha kwa mifano, mkaona vitu vingi. Sasa mimi ninaenda kwa Baba. Kwa hiyo hii anajaribu kuambia, anajaribu kuwaonyesha ya kwamba yako mambo ambayo mtu akiwa na hicho kitu, Mkristo akiwa na hicho kitu, ndicho kitakuwa chanzo au ufunguo wa haya mengine yote kufanikiwa na kwenda katika namna ambayo inastahili. Sasa Yesu akawaambia hivi, najua mnafahamu mengi. Hata siku ile ninabatizwa mlikuwepo. Siku ile mlimani ambapo sauti ilisikika inasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Mlikuwepo, mlisikia. Lakini pia kuna siku katika kitabu cha Yohana Yesu alikuwa anafanya huduma, wakati yuko pale katikati ya lile kusanyiko, Mungu akashuka akasema naye mpaka ngurumo ilisikika. Hata wale waliokuwepo walisikia kuna ngurumo imetokea. Wengine mpaka wakakiri kwamba Yesu kuna namna amesemeshwa kitu fulani. Yote hayo waliyashuhudia. Akamwambia, yote hayo mliyashuhudia, niliwaonyesha kwa mfano. Lakini akawaambia hivi, ninavyoondoka hivi, tafadhali ninawaagiza msitoke kwanza kwenda kuhubiri, na nimewaagiza mwende kuhubiri, lakini akamwambia msiende kwanza kuhubiri, kwanza kuhudumu, kutoa mapepo na kufanya kazi ambazo mimi nilikuwa nazifanya kabla hamjapata hiki kitu ambacho ndicho nimekiita ndo hitaji la Mkristo, ili huyu Mkristo maisha yake yaweze kuwa katika namna ambayo Mungu anamtarajia, ili Mkristo aweze kuperform, aweze kuleta matokeo ambayo neno la Mungu linamtaka katika maisha yake. Unajua, Ukristo sio dhehebu. Ukristo sio dini. Maisha ya Ukristo sio mfumo fulani wa kidini. Maisha ya Ukristo ni zaidi ya dini na ni zaidi ya dhehebu. Maisha ya Ukristo ni udhihirisho, ni madhihirisho ya ule uungu ambao Mungu, kwa sababu yeye ni roho, asingeweza kushuka na kuja kudhihirisha hivyo vitu kama roho, lakini ni pale anapoingia kwenye maisha ya Mkristo ili kupitia huyu Mkristo Mungu aweze kudhihirisha huo uungu ndani ya huyu au kupitia huyu Mkristo. Lakini ili Mkristo aweze kudhihirisha huo uungu, aweze kuthibitisha yale mabadiliko. Na ndiyo maana kuna Wakristo wengi sana duniani, according to statistics, kuna Wakristo wengi sana, billions kadhaa za Wakristo. Lakini nataka nikuambie, si wote wanauishi Ukristo kama ambavyo neno la Mungu linasema, kwa sababu ya upungufu wa hiki kitu au kwa sababu ya kupuuzia hiki kitu ambacho ninajaribu kukieleza.
Hitaji la Mkristo ambaye anataka kuishi Ukristo, ili huyu Mkristo aweze kuyaishi maisha ya Kristo. Ndio maana Mahatma Gandhi kuna kipindi alisema anaipenda sana Biblia na neno la Mungu, lakini wanaomwangusha ni wale ambao wanadai wanalifuata neno la Mungu, maana akilinganisha maisha yao na jinsi neno linavyosema, anaona ni vitu viwili ambavyo havifanani. Sasa kwa nini alifikia mahali akatoa statement kama hiyo? Ni kwa sababu kama nilivyosema, Ukristo sio dhehebu. Ukristo ni maisha, ni mfumo wa maisha ya madhihirisho ya uungu ambao inafika mahali watu badala ya kusoma neno la Mungu kwenye Biblia, kwenye kitabu kilichoandikwa ambacho tunakiita Biblia, inatakiwa ifike mahali watu walisome hilo neno la Mungu kupitia huyu mtu anayejiita Mkristo. Neno la Mungu linaeleza kwa habari ya upendo, linaeleza kwa habari ya uvumilivu, linaeleza kwa habari ya utii na vitu vingine kadha wa kadha, tunu zingine kadha wa kadha. Sasa ili watu wasisubiri kuelewa kwamba kuna uvumilivu, kuna upendo, hawahitaji kwenda kusoma Biblia, badala yake wanahitaji kuyaona haya mambo kupitia maisha ya huyu Mkristo anavyoishi na majirani zake huko mtaani, kanisani, darasani, kazini, ofisini, kwenye sokoni, kwenye biashara, popote pale unapokuwa, barabarani, katika usemi wako, katika maisha yako kwa ujumla. Yani watu waweze kufika mahali kama ilivyokuwa katika Matendo ya Mitume kule Antiokia, watu wakasema, hawa watu jinsi tunavyowatazama maisha yao ni kama Kristo mwenyewe kabisa. Ndio Wakristo waamini wa kwanza wakaitwa Wakristo mara ya kwanza kule Antiokia. Kwa nini? Watu waliona madhihirisho fulani katika maisha yao. Ukisoma wale Wakristo wa kwanza, the way walivyoishi baada ya kufuata maelekezo ya Yesu. Sasa kitu ambacho kinaweza kikawezesha Mkristo aweze kufikia hicho kiwango, jambo ambalo linaweza likawezesha Mkristo aweze kufikia kiwango, ndio hitaji hili ambalo ninalielezea katika sana wakati kama huu. Hitaji hili unaweza ukaliita kwa majina mengi, unaweza ukaliita kwa namna nyingi, unaweza ukalipa vichwa vya aina nyingi, lakini unaweza ukasema hitaji kubwa sana la Mkristo ambalo analihitaji, unaweza ukasema ni nguvu za Roho Mtakatifu, lakini unaweza ukasema pia ni nguvu za Mungu, lakini pia unaweza kusema ni uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu huyu, utukufu wa Mungu kwenye maisha ya huyu mtu, nguvu za Mungu kiasi kwamba inafikia, yani uwepo wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya huyu mtu ndani yake, kiasi kwamba inafika mahali watu wakikutazama wanaona ile tofauti isivyo kawaida kwenye maisha yako. Nimesema watu wengi wanadai ni Wakristo, lakini wengi sana hawauishi Ukristo. Ngoja nitumie illustration moja. Ukiwa Mkristo ambaye unatembea katika utukufu wa Mungu, hata sura yako Mungu anaibadilisha, inachukua namna ya mbinguni, inakuwa haina mvuto wa kidunia dunia. Unaweza ukawa na sura nzuri, kwa mfano kama ni mwanamke au ni mwanaume, unaweza ukawa ni handsome au ukawa ni Ni mwanamke ambaye una sura nzuri. Kinachotofautisha, najua wengi sana mtashtuka nikisema hiki kitu, inatakiwa kufika mahali Mungu akubadilishe kiasi kwamba watu wakikutazama wasivutiwe na wewe kidunia. Kwa mfano, watu wasivutiwe na wewe kingono, wasivutiwe na wewe, wasikutamani kwa namna ya kidunia, bali wakutamani kwa mtindo au kwa staili ya mbinguni. Watamani kile kilicho na, watamani ule mng'ao wa utukufu unaoonekana kwenye maisha yako. Kuna mtu Mkristo mwingine anasema mimi sijui nina majaribu mengi sana, ninasumbuliwa sana mtaani, sijui na nini, oh sijui nina nini. Nataka nikwambie unasumbuliwa sana kwa sababu hauna mvuto wa kimbinguni, hauna mvuto wa yani wewe sio heaven material, bado haujafikia hiyo level ya kuwa heaven material, ndio maana bado una mvuto wa kidunia dunia. Ninachokifahamu, Wakristo wale wa kwanza baada ya kupokea hiki kitu ambacho nimesema ndio hitaji kubwa la Mkristo, kutembea na nguvu za Mungu, kufurika na nguvu za Mungu ndio hitaji la Mkristo, kutembea katika uweza wa Mungu na mamlaka ya kimungu, kufurika hiyo. Wakristo wa kwanza kwa sababu walitembea hivyo. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume ilifika mahali watu wakawa wanaogopa hata kuwakaribia, lakini walikuwa wanawatukuza. Kwa nini? Na ile habari ya Anania na Safira ilipotokea, wamefanya udanganyifu kama vile ambavyo Wakristo wengi tunafanya au watu wengi wanafanya. Imefika mahali kanisa tumeligeuza kuwa dini ya kawaida. Tunaingia kanisani kwa mazoea, tunafanya vitu kwa mazoea, tunaomba kwa mazoea, tunatoa kwa mazoea, tunasoma neno la Mungu kwa mazoea. Hatumuoni Mungu wala hatuoni kazi za Mungu katika hayo yote, maana tunafanya shughuli za kidini, hatufanyi kile ambacho neno la Mungu linaagiza. We don't do it from our hearts. Hatufanyi kutoka ndani ya mioyo yetu ili Mungu abusiane na mioyo yetu, ifike mahali kuwa na muunganiko wa moja kwa moja na mioyo yetu. Tunayafanya mambo kidini. Kwa hiyo unakuta hawa watu kwa sababu waliishi maisha, wale wa Matendo ya Mitume ya kwanza, ile kanisa la kwanza, watu wakafikiri mambo yako kama vile, yani unaweza ukamdanganya tu mchungaji, mchungaji, hili ndio fungu langu la 10. Sasa Anania na Safira wakafanya hivyo. Walivyofanya hivyo, mtumishi akamuuliza tu, mzee Anania, wewe ni mtu mzima, niambie tu ukweli, hiki ndio kiasi ambacho mmeuza? Ndio mtumishi. Maana mambo ya waume na wake zao kule nyumbani wameyapika, wakayatengeneza, wakayajenga. Wakasema, mme wangu hani, twende tukamwambie mtumishi kwamba tumeuza kiwanja kwa kiasi hiki. Ha! Sasa wao wanajadili, wako chumbani wakifikiri hiyo ni dawa, mambo hayo yatajulikana. Kwa hiyo alipoweka tu kile kiasi, Roho Mtakatifu ambaye alikuwepo pale wakati wanapanga hiyo mipango akamshtua Petro, akamwambia Petro, this is not the amount. Na baada ya hapo tunaelewa Anania alikufa pale pale, na baada ya masaa matatu na mke wake naye anakuja, sijui alikuwa amenunua na gauni jipya na viatu vipya, anakuja kwa maringo yote, na yeye anaulizwa, anajibu kwa ndio kabisa baba mchungaji, tumeuza kiasi hicho. Petro akamwambia, mmekubaliana kumdanganya Mungu? Miguu ya vijana wanaotoka kuzika mme wako hiyo hapo mlangoni. Na yeye akaanguka pale pale akafa. Baada ya pale, Biblia inasema watu wote waliingiwa na hofu, wakamwogopa sana Mungu, wakaona hapa kumbe hiki sio kitu cha kawaida, sio kama tulivyozoea kwenye dini zetu.
Inawezekana Mafarisayo walikuwa wanawadanganya tu wale makuhani wakuu, wale wazee wenye madevu marefu kabisa, wale walikuwa wanadanganywa tu. Lakini ilipofika kipindi hiki kukawa na hofu fulani ambayo wakafika mahali Wakristo wa kwanza wakaogopewa ya kwamba kumbe hawa watu ni watu wazuri, lakini ukicheza nao chochote chaweza kikaupata. Sasa ili hayo yaweze kudhihirika, ili Mkristo aweze kuyaishi hayo ambayo nimejaribu kuyaeleza kwa muhtasari, maisha ya huyu Mkristo yanahitaji muda wote awe amefurikwa na nguvu za Mungu kwenye maisha yake, awe amejaa nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yake, bila ya kujali ana umri gani. Iko hivi, kwa nini nasema hili ndilo hitaji kubwa? Wakati mwingine, kwa mfano makanisani, kwenye makanisa yetu tunakuwa na mbinu mbalimbali za jinsi ya kufanya fundraising, jinsi ya kuwafanya watu, na siku hizi tuna mpaka kuna mbinu za kijanja kijanja fulani za jinsi ya kuwatoa watu hela. Njoo sijui na udongo, alafu udongo huu utaombewa. Baada ya huo udongo kuombewa, unaambiwa sasa kila mmoja, ili uchukue udongo wako, uangushe 500,000, uangushe laki ngapi? Hizo ni mbinu. Ni mbinu. Na kweli hela zinatoka. Lakini kanisa la kwanza baada ya Roho Mtakatifu kushuka kwenye sura ya pili ya Matendo ya Mitume, ulifika wakati hakuna mtu alisimama akafanya semina ya utoaji. Hakuna wakati kulifanyika semina sijui ya kumtolea Mungu sijui na nini na nini. Lakini Roho Mtakatifu alianza kucoordinate yeye mwenyewe tu hivi vitu. Watu walianza kutoa, walikuwa wanatoa, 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 haijapata kutokea. Sasa leo kwa sababu tumeiacha misingi, Wakristo tumeiacha misingi. Kama nilivyosema, tunatoa kwa mazoea, tunatoa kwa akili zetu. Lakini nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zikijaa ndani ya maisha ya mtu na kutawala, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuongoza hata nguo gani uvae kwa siku fulani. Usishtuke. Nasema Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuongoza kwamba leo utakapokuwa ofisini, kabla hujakaa kwenye kiti, kafungua kwanza dirisha la katikati pale. Yani ana uwezo hata kwenye vile vitu vya kawaida, ana uwezo wa kukuongoza. Na in fact tunatakiwa kuishi maisha ya namna hiyo. Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 16 inasema, enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Yaani maana yake Mkristo anatakiwa afike mahali asilimia kubwa ya maisha na mambo anayoyafanya kwenye maisha yake yawe influenced na Roho Mtakatifu. Ndiyo hapo sasa Mkristo ataweza kuishi Ukristo kama vile unajua, kwa mfano leo tuna katika kanisa au Wakristo, kuna Wakristo anakaa miaka 5, 10, 20 kanisani, bado ana struggle na issue ya uzinzi, bado ana struggle na issue ya umbea, bado ana struggle na swala, yani eti alishashindwa, bado hilo ni jambo anapambana nalo. Hicho ni kiwango cha chini sana. Maana baada ya kumpokea Yesu inatakiwa kufika mahali, unafika mahali hivi vitu Yesu Paulo anafika mahali anawaambia, tangu sasa mtu asinitabishe, maana ninazibeba chapa zake Yesu. Manake kuna process Paulo amepitia, mno shida tena.
Isipokuwa sasa kuna vitu vingine ambavyo anavipambania ambavyo ni kwa ajili ya kudhihirisha nguvu za ufalme. Anapofika mahali mpaka anasema nimekula hasara juu ya mambo yote kwa ajili ya uzuri wa Kristo, kiasi kwamba anafika anasema na kuyaona mambo ya dunia kama takataka, kama mavi. Alitumia Kiswahili kwenye Kiswahili, alikuwa anayaona mambo ya dunia kama mavi.